Rais wa Marekani Donald John Trump amewakosoa vikali viongozi wa Ulaya kwa kuwaita dhaifu na kuitisha kwamba Marekani inaweza kupunguza msaada wake kwa Ukraine. Akizungumza katika mahojiano ya kina na mtandao wa Politico, Trump alidai kuwa mataifa ya Ulaya yameshindwa kudhibiti uhamiaji na hajachukua hatua madhubuti za kukomesha vita kati ya Ukraine na Urusi, akisema yameacha Kiev kupigana hadi anguke. Kauli za Trump zinakuja wakati viongozi wa Ulaya wakijaribu kuonyesha kuwa wanachukua jukumu kubwa katika juhudi za kimataifa zinazoongozwa na Marekani za kutafuta suluhu ya mgogoro huo, wakihofia athari za muda mrefu katika bara hilo endapo vita vitaendelea. Licha ya juhudi hizo, Trump amesema hatua za Ulaya hazijatosha na kwamba bara hilo linaegemea mno kumsaada wa Marekani. Akijibu madai hayo, waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza alisema anachoona barani Ulaya sio dhaifu bali ni uimara, akitaja uwekezaji ulioongezeka katika ulinzi na ufadhili unaoendelea kutolewa kwa Moscow. Aliongeza kuwa Rais wa Willy Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky walikuwa wakishughulikia mchakato wa amani, huku Rais Vladimir Putin akiendelea tu kuzidisha mgogoro kwa kufanya mashambulizi zaidi ya ndege zisizo na rubani na makombora. Katika mahojiano hayo, Trump pia aliweka wazi shinikizo zaidi kwa Zelensky kuunga mkono makubaliano ya amani, akimtaka kuwa tayari kutoa ushirikiano ukiwa ni pamoja na kukubali kukabidhi baadhi ya maeneo kwa Moscow. Kauli hizo zimeibua mjadala mpya kuhusu mustakabali ya mazungumzo ya amani na msimamo wa Marekani kuhusu vita hiyo. Urusi ilianzisha uvamizi wake kamili nchini Ukraine mwaka 2022 na juhudi mbalimbali za kidiplomasia zimeendelea tangu wakati huo bila mafanikio ya kudumu. Zelensky kupitia ujumbe wake aliyouandika kwenye mtandao wa X usiku wa jana Jumanne, alisema Ukraine na Ulaya zinafanyia kazi kikamilifu vipengele vyote vya hatua zinazowezekana ili kukomesha vita na kwamba vipengele vya pamoja vya mpango huo sasa vimeendelea kwa kiwango kikubwa. Alisisitiza kuwa Ukraine itaendelea kutafuta amani bila kuatharisha uhuru na mipaka yake.